Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mtazamaji wangu. Nikushukuru tu sana kwa kujiunga nami jioni hii, jioni ambayo ni ya kibaridi kabisa hapa jijini Nairobi, lakini pia ni jioni ambayo ina matukio mengi, ambapo leo ni siku ya 7/7, yaani tarehe 7 mwezi wa 7. Huu ni mwaka wa 2023 ambapo ninazungumza nawe kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Eneobunge la Khwisero lilianzishwa mnamo mwaka wa 1997. Hapo ndipo lilipotenganishwa na lile la Butere na kuwa eneobunge kirasmi. Kumbuka tu kwamba mbunge wa kwanza wa Khwisero aliitwa Harrison Odongo Ayua ambaye alipata kiti hicho baada ya kumbwaga Bwana Francis Atwoli ambaye ni katibu mkuu wa COTU. Alimbwaga kwenye nominations zile za chama cha KANU na baadaye akambwaga Shikanda Opembe wa Ford Asili na akaibuka kuwa mshindi. Kumbuka tu kwamba ni mwaka wa 1997 ndipo hayo yalipotokea na Mheshimiwa Harrison Odongo Ayua akawa ndiye mbunge wa kwanza kabisa wa eneobunge la Khwisero. Baada ya Harrison Ayua Odongo kulitokea uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2002, uchaguzi ambao ulimuondoa mamlakani rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye ni hayati kwa sasa. Na wakati huo Bwana Julius Arunga Odenyo ndiye aliyeibuka kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya, chama cha Simba kama sijakosea. Baadaye aliwabwaga kina Katibi na nafikiri na kina Barrack Muluka walikuwa wakiwania kiti hicho mwaka huo wa 2002. Ulikuja mwaka wa 2007, mwaka ambao ulitokea mshike mshike sana hapo Khwisero, na Mheshimiwa Evans Akula akipeperusha bendera ya chama cha ODM akambwaga Mheshimiwa Arunga na Akula akawa ndiye mbunge wa tatu wa Khwisero. Baada ya Mheshimiwa Akula kupiga zake tano, kulitokea pia uchaguzi mwaka wa 2013 ambapo Bwana Benjamin Andola alimshinda kwa karibu mpinzani wake Benjamin Andama ambaye ni mwajina wake ni Benjamin wote. Akambwaga kwa karibu kura ambazo Mheshimiwa Andama hakuafikiana na matokeo na akawasilisha kesi kotini ambapo kesi ilitupiliwa mbali na Mheshimiwa Andola akaendelea kuwa mbunge wa Khwisero kwa miaka 5 iliyofuatia. Mpaka mwaka wa 2017 ambapo Mheshimiwa Christopher Aseka Wanga akipeperusha bendera ya chama cha ANC aliibuka mshindi akifuatiwa na Mheshimiwa Andama, na Mheshimiwa Andama vile vile hakuridhishwa na matokeo na akawasilisha kesi kotini ambayo pia ilitupiliwa mbali. Mheshimiwa Aseka alikuja akawa mbunge wa Khwisero kwa miaka iliyofuatia 5, na kukatokea pia uchaguzi ambao umekamilika wa mwaka wa 2022 ambapo Mheshimiwa Aseka alimbwaga Mheshimiwa Godfrey Kanoti. Aseka alikuwa anapeperusha bendera ya chama cha ODM kilichokuwa chini ya muungano wa Azimio, huku Bwana Kanoti akiwa anapeperusha bendera ya chama cha ANC iliyokuwa katika muungano wa Kenya Kwanza. Kumbuka tu kwamba hiyo ni historia fupi ya kisiasa ya eneobunge la Khwisero. Eneobunge la Khwisero lina wadi nne ambayo ni wadi ya Kisa Kaskazini, Kisa North, ambapo makao makuu yako katika wadi hii. Kumbuka tu kwamba kuna wadi ya Kisa ya Kati, Kisa Central, Kisa East ambayo ni Kisa Mashariki na Kisa West ambayo ni Kisa ya Magharibi. Wadi ya Kisa North inawakilishwa na Mheshimiwa James Etabale, wadi ya Kisa ya Magharibi ikiwakilishwa na Mheshimiwa Omboko, wadi ya Kisa ya Kati ikiwakilishwa na Mheshimiwa Hanman Saya, na wadi ya Kisa ya Mashariki, yaani Kisa East, ikiwa kwa sasa haina mwakilishi. Eneobunge la Khwisero limepitia changamoto nyingi sana tangu lianzishwe mnamo mwaka wa 1997, lakini ilipofika mwaka wa 2017, eneobunge hilo kulingana na wakazi wake lilishuhudia mabadiliko makubwa baada ya Mheshimiwa Christopher Aseka Wangaya kuchukua usukani kama mbunge wa eneo hili. Barabara nzuri, pia kumetokea suala la wanafunzi masomo. Mbunge wa eneo hili anaonekana kutilia mkazo sana, akiwa na kauli mbiu yake "Abana basome", yaani watoto wasome, na ameweza kusomesha watoto wengi kwenye free scholarship, full scholarship ambayo amesomesha zaidi ya wanafunzi 1,000 kwa sasa ambao wanaendelea na masomo yao. Kuna zile basari za kawaida zinapeanwa kwenye shule, na amefanya mabadiliko makubwa kwenye ile wanaita infrastructure ya shule za eneo hili. Ghorofa nyingi tu zimejengwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Christopher Aseka Wangaya. Kumbuka tu kwamba amejenga kule Khwisero Mixed, amejenga Khwisero Girls, amejenga Ekambuli, amejenga Eshinutsa, amejenga Luanda Dudi, amejenga Emtsasa Girls, amejenga Emwaniro, amejenga Eshibinga, amejenga Emalindi, na miongoni mwa shule nyingi tu ambazo mheshimiwa amefanya kazi ya kuzibadilisha sura na muonekano wake. Kumbuka tu kwamba Khwisero inajivunia sana kuwa na Mheshimiwa Christopher Aseka Wangaya kama mbunge wake, na hivi karibuni tutamuita kwenye show akapate kutupa uhondo wa jinsi anavyofanya kazi yake kule Khwisero. Kutoka kwangu hapa naitwa Titus Musoke, nikikuacha kwa msemo kwamba ukiona vyaelea jua vimeundwa. Tukutane tena siku nyingine, mida na wakati kama huu. Wakati